Ukiangalia hapa background, watu wamekuja safishe mitaro, drainage ikue, mtaro tuliundiwa huko chini, maji inafaa ina flow ikienda fahari, si ikienda kwa manyumba za watu.
Mheshimiwa amesema ako pamoja na sisi na gharama yoyote ambayo kwamba itaingia katika hii shughuli, Mheshimiwa Gikaria amesema atasimamia. Sisi tumekuja leo kwa sababu ya kufanya usafi mtaani. Tumekuwa tukiathiriwa sana na mambo ya mafuriko, so Mheshimiwa Gikaria ameona aingilie kati. Sisi wenyewe tujifanyie usafi kwa sababu tunajua ni wapi panatufinya sana, ni wapi panafurika sana, ni wapi pamefungana sana. Na kwa sababu sisi wenyewe ndo tunafanya kazi leo, Mheshimiwa amesema ako pamoja na sisi na gharama yoyote ambayo kwamba itaingia katika hii shughuli, Mheshimiwa Gikaria amesema atasimamia. Na watu baadaye wakutane, tuzungumze, tujadiliane, tujue mbele tunasonga wapi na huu usafi tutaudumisha vipi. Kama tatizo ni sisi wenyewe, tutajua vile tutafanya. Kama tatizo ni zile institution ambazo zinatakana kuwa zinatufaa, tujue pia tutazi approach na njia gani. Kama resources wako nazo, watu wajiri sisi tukuwe tunafanya kazi hapa kwetu. Hiyo ndio imetuleta leo asubuhi, na tumeshikana wote, wazee, vijana, akina mama, wote tumefika hapa leo kwa sababu ya hii shughuli moja. Na tunamshukuru sana Mheshimiwa Gikaria kwa sababu hii ni mwito yake, na alisema ni mwanzo, sio mwisho. Si kwa sababu leo tutakuwa tumefanya ndio usafi itakuwa imekamilika. Itakuwa ni routine maintenance yenye kama itawezekana tushikane na county, tukue tunafanya ofisi ya Mheshimiwa Gikaria na county, itakuwa inafaa zaidi, haswa kwa sababu ya sisi ambao kwamba tunaishi hapa. Asante.
Kwa majina ni Bernard Kibet, na jana tulivyokuwa hapa tuliassess situation ya mitaro, na vile tuliahidi, Mheshimiwa Gikaria aliahidi kwamba siku ya leo kutoka saa 1 watu watakuwa wakiandikishwa, na unavyoangalia nyuma yangu tumeanza kuandikisha watu, wamama, vijana na wazee, na tunahitaji takriban watu 400 ambayo hapa BONDENI peke yake watatumika ku clean hizi mitaro, na watafanya tu kwa either 1 to 2 hours, wakawa wamemaliza wapate riziki yao na mitaro yetu ikuwe safi, ili tuweze kuepuka janga la maji kuingia kwenye manyumba, maji taka, ili kuepuka pia na magonjwa. So ndio maana tumeanza hivi mapema.
Habari zenyu, kwa majina naitwa Rosa Picha kutoka mtaa wa BONDENI. Leo tumeamua tufanye usafi. Mbunge wetu David Gikaria amekuja kutuambia tufanye usafi na amesema mtaa wetu ni mchafu, ndio kisababu amesema tufanye usafi. Sasa tumeonelea tufanye kazi usafi na isikuwe ni mara ya kwanza, ikuwe ni kila siku, kwa sababu tumetoa uchafu BONDENI ya uhalifu. Sasa iko nini ikuwe sasa ni BONDENI mambo na uchafu, hata nyumba zetu hazikaliki, maji inaingia kwa manyumba. Mbunge wetu afanye kazi kwa, amekuja kuambia watu tufanye kazi BONDENI, tusafishe BONDENI kwa sababu mtaa wetu ni mchafu sana. Tunaambia Mungu ni asanti kwa sababu David Gikaria ameingilia kati, na kama tulisafisha uchafu wa vijana wetu kupiga watu ngeta, kwa nini tusisafishe mtaa wetu kwa usafi? Sasa tunaambia Mungu ni asanti na aonekanie David Gikaria kwa sababu Mungu ni mwaminifu kila wakati.
Good morning. My name is Martin ama Maulid. Mimi ndio chairman wa Mazingira Network na nimetokea mapema pia na kikosi ya Mazingira Network. Kama vile mheshimiwa alisema tutokee mapema, kila mtu ametembea, hata mimi nimetembea na tuli yangu. Yote ni kwa sababu ya kung'arisha mtaa wetu na pia vile vile kuunganisha watu katika maswala ya environment. Hilo ndilo jambo ambalo huwa kwa roho yangu, na nimeshukuru sana kwamba mheshimiwa alitambua na kuhusisha kwanza kabisa na kutanguliza Mazingira Network na wale wahusika ambao wanahusika sana katika maswala ya kung'arisha na pia kurekebisha hali ya tabia ya nchi. So ukiangalia nyuma yangu utagundua ya kwamba wananchi wamefurika furifuri, kisa na sababu tuweze kung'arisha mtaa wetu siku ya leo, na nashukuru sana na awaye yote yule ambaye hajafika mahali hapa, tunaomba afike kwa sababu kazi ni mapema. Siku zote wanasema mapema ndio best. Asante.
Ui, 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 ui. Ni siku ya mazingira leo. Tumeona mvua, watu walicomplain hapa maji inaingilia kwa mtaro nini nini. Sasa ndio hii, hata mkiangalia hapa background watu wamekuja safishe mitaro, drainage ikue, mtaro tuliundiwa huko chini, maji inafaa ina flow ikienda fari, si ikienda kwa manyumba za watu. Watu waleta issue juzi, wamesikika leo. Ndio hii hapa nyuma watu wanazidi kuandikishwa, haina limit, wenye wako mtaani watokee bado. Watu wanaendelea kwa hapa kuandikishwa. Tokea na jembe yako, kijiko yako, reki yako, bora uko na tool, uandikwe tu jina.
Kwa sawa. Okay, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina najulikana kama Mwanaisha Twaha, mkaazi na kiongozi wa community hapa Bondeni. Sisi tumefurahia sana kuna MP wetu na MCA wetu wameshirikiana kuja tufanye usafi hapa, maanake kama vile kuna hizi floods ambazo kwamba zimetokea, mitaro zetu ziko zimejifunga, na vile MP na MCA wamejitolea, tunafurahi, takataka zitatolewa. Na pia ningependa kusema hivi, sisi wakaaji wa hapa Bondeni, siwezi kusema wengine, sisi wakaaji wa Bondeni, takataka tunazimwaga kwa mtaro. Hiyo ni ukweli halisi. Tunamwaga takataka kwa mtaro, hizo takataka ndo zinafunga mitaro, maji ina overflow. Na pia ningeomba county government pia watusaidie kutengeneza hizi mitaro. Hizi mitaro zimekuwa ndogo, unakuta maji nyingi inatoka huku pande ya town inakuja hapa hivi Bondeni, inakuta mitaro imefungika, maji inaenda Lumumba, Lumumba imefungika, inaenda Kivumbini, Kivumbini imefungika, watu wa Manyani na hizo area pia wanakuwa affected. Kwa hivyo hili si janga la Bondeni peke yake, ni janga la hizi estate zote ambazo kwamba ziko nyuma ya Bondeni. So tunaomba pia serikali ya Madam Susan waweze kutusaidia hizi mitaro zipanuliwe, especially kuna hii mtaro ya Martin Luther King. Hiyo mtaro ni ndogo, ikipanuliwa iwe kubwa itaweza kuhold maji ambayo kwamba inatoka town. Haya, ikifika kwa hii barabara ya Murang'a Road, mitaro mawe zimeng'oka, so unakuta kuna mawe imetoka, ile mchanga na takataka inafunga maji ina overflow. So tunaomba serikali, yani, I mean serikali zote zitusaidie. Ni hayo, tunashukuru sana MP wetu Gikaria na MCA wetu Fadhili Msuri, wamejaribu sana. Na pia unaona hii kazi watu hawatatoka bure, mtu anatoka na pesa ya unga na nyama. Nyama hapa tunauza nyama 100, mchele kuota, alhamdulillah tulipata. So watu leo watakula pilau ndani ya manyumba zao. Tunashukuru sana.